Mkuu wa majeshi ya Iran Meja Jenerali Mohammad Bagheri ametishia kulenga miundombinu ya Israel endapo nchi hiyo itachukua hatua zozote za kulipa kisasi dhidi ya Tehran. Akiweka wazi msimamo wa taifa lake, Bagheri pia amesema kuwa Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Iran, ambalo ni kitengo muhimu cha kijeshi nchini humo, liko tayari kujilinda kwa kurudisha mashambulizi dhidi ya Israel kwa nguvu zaidi. Kauli hii imekuja baada ya shambulio la makombora Jumanne dhidi ya Israel, ambapo Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameapa kuwa Iran itakabiliana na matokeo makubwa kwa hatua hiyo. Aidha, Jeshi la Ulinzi la Israel IDF limeeleza kuwa vikosi vyake vimejiandaa kwa mashambulizi ya kujibu, ambapo baadhi ya vikosi vimepelekwa kusini mwa Lebanon kushambulia malengo ya Hezbollah. Vikosi hivi vinasemekana kujitayarisha kwa operesheni za ardhini, huku vikosi maalum vikitolewa kutoka idara 36 za maeneo mengine. Katika hatua nyingine, kundi la Hezbollah lilidai kuwa limezuia shambulio la ardhi la Israel katika kijiji cha mpakani mwa kusini mwa Lebanon, ingawa hadi sasa jeshi la Israel halijathibitisha madai hayo. Kutokana na hali ya mvutano, kumekuwa na ongezeko la bei ya mafuta duniani, kwani wachambuzi wanahofia kuwa mgogoro huu unaweza kuvuruga usambazaji wa mafuta katika eneo la Mashariki ya Kati. Bei ya mafuta ilipanda zaidi ya asilimia 1 kwa pipa baada ya shambulio hilo, na wachumi wanaonya kuwa mgogoro huu unaweza kuathiri usafirishaji wa mafuta kupitia mlango wa bandari ya Hormuz, njia muhimu kwa biashara ya kimataifa ya mafuta. Endelea kufuatia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi. Mimi ni Johnson James.